Tunadhani wote na kwa kutumia njia hizi wamekuwa waoga sasa.
Mm.
Wanafuata. Lakini niseme hivi, kufikia hatua hiyo sasa, sisi pia wanaume katika kanisa, wanawake, tunatakiwa tujenge tabia ya kuwa karibu na watoto wetu ili tuweze kuwasaidia, tusiwatenge.
Mm.
Kwa sababu utoto una viwango vyake. Kuna watoto wadogo, kuna akifikia umri fulani wa maongezi tuzungumze nao ili waambiwe bayana mambo ya hatari kwao, mambo wanatakiwa kuyafuata, yapasayo kufanya.
Mm. Yawapasayo kufanya.
Kwa sisi tukiwaweka karibu, maana yake watatupokea tunapowapa ushauri. Tusiwaachie akina mama peke yao. Akina mama wana sehemu yao, lakini hata sisi akina baba na kanisa kwa jumla tuna sehemu yetu.
Tunasema.
Tujenge urafiki na watoto wetu wa kike na wa kiume ili kuwaandaa kama akina mama bora baadaye na akina baba bora baadaye.
Asante. Nikamilishe kwa upande wenu, nije kwako Sheikh Idi, kisha nitakamilisha na Mwakatobe.
Naam, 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 naam.
Sasa kwa upande wenu ninyi, dini ya Kiislamu, likoje swala la inapotokea kuna moja ya watu ambao hata mmeita kwenye mawaidha, bwana fanya hiki hiki, lakini wanaonekana wao hawana utiifu ndani yao, mnafanyaje?
Mm, mm.
Na je, mamlaka itakuwa ina makosa ikiingilia kwenye nafasi hiyo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza katika swala la kutii mamlaka ni jambo muhimu sana katika Uislamu kama tulivyosema mwanzoni, lakini kutii mamlaka pamoja na kutii kwake lakini lazima watu wawe ni wenye kujua kwamba mamlaka hii inatiiwa katika jambo ambalo ni jema, lakini kama ikiwa mamlaka hiyo inaamrisha jambo ambalo sio jema, basi mamlaka hiyo haipaswi kutiiwa. Sasa endapo ikitokea kuna waumini kila wanavyofahamishwa lakini hawaelewi, pengine wanaambiwa kwamba bwana, hebu toeni ushirikiano katika malezi ya watoto, lakini hawataki kufanya hivyo. Jambo la kwanza linalofanyika ni semina, kuwaita wale ambao wanakuwa ni wenye kukubaliana na kufuata utaratibu labda wa kuweza kufanya utaratibu wa kushirikiana na wakina mama ili kuweza kutoa malezi yaliyo bora, pamoja na wale ambao wanakaidi wanapewa semina ya pamoja juu ya umuhimu wa kuweza kufanya utaratibu wa kushirikiana na wazazi au na kina mama katika malezi yaliyo bora ili kuweza kufanikisha kizazi kilicho bora. Lakini mamlaka kwamba labda iweze kuingilia kati kwa sababu kuna wengine wamekataa, hapana, kwa sababu haya ni masala ya kidini na tunaambiwa la hatutakiwi kulazimishana kwamba lazima ufuate katika dini. Dini ya Uislamu haina kumlazimisha mtu, la ikraha fi dini, yani hakuna ulazima kwamba wewe lazima ufuate. Kwa hiyo lakini yeye anaamrishwa kama akiwa ni mwenye kufuata vyema, hajafuata basi huwa halazimishwi katika hilo. Lakini kule kuwekeana semina na kukumbushana kila wakati ndio jambo ambalo linafanyika.
Kwa ninyi pia mnatoa guide kwamba hapo mamlaka ikichukua hatua haina makosa kwa mtu asiyetii.
Hapana, katika jambo la dini, kama ikiwa amekataa yule muumini kuweza kufanya yale ambayo anaamrishwa kuyafanya, mamlaka haina nafasi ya kusema kumlazimisha labda afanye. Mfano, waumini wengine hawataki kuswali. Sasa utakapomwambia kwamba bwana huyu hataki kuswali, mamlaka imuingize ndani, hilo katika dini halipo.
Tumezungumzia kwenye eneo hili la afya, yani kwamba kuna vile vitu vinavyogusa jamii kama nilivyoweza kuzungumza Anyandwile, ndio
Katika nimetolea mfano katika swala la jamii hili kwamba yeye hataki kushirikiana pamoja na mama pengine ili kuweza kutoa utaratibu wa kumfanya mtoto awe katika afya iliyo njema, hatoi ushirikiano huo. Mamlaka haina nafasi ya kusema huyu anabidi aekwe rumande kwa sababu hafuati utaratibu wa kisheria.
takwa la kisheria.
Labda akiwa amekwenda tofauti na sheria za serikali, akiwa amekwenda tofauti na sheria za serikali sawa, lakini ikiwa ni katika sheria za kidini, unielewe vizuri mtungaza, ikiwa ni sheria za kidini hajafuata, mamlaka haina nafasi ya kumchukulia.
Ndio.